Every day, so we have to use the present tense now.
Mm-hmm.
Ndio. Wewe unaamka saa ngapi?
Yeah, hold on one second. I'm just gonna write Francis to see if he's joining.
Yeah, and unfortunately he's not joining. He told me that he's meeting with his students from Uganda
Ah, okay. Mm-hmm.
and he will not join for this. So he requested that we record, then he will find the recordings. Okay, ndio. Tuko peke yetu sasa. Ratiba ya siku ya asubuhi. Kwa hiyo wakati tunazungumzia ratiba ya asubuhi, morning routine.
Mm.
Very good.
Ratiba ya asubuhi. Okay.
Ninaamka saa 12 asubuhi. So when you wake up, what is it that the first thing you do? Do you check your phone? Do you go to the kitchen for a glass of water? Do you go to the toilet? What is it that you do in the morning? It's slightly personal, eh?
Kufunya, yeah, kufunya kahawa.
Kunywa kahawa. Kwa hiyo ninakunywa baada ya kuamka.
Mm,
Now let's talk about after waking up, right? Because you just woke up.
mm-hmm.
Baada ya kuamka, mimi ninakunywa kahawa.
Baada ya kuamka,
Ndio, mimi ninakunywa kahawa. What else do you do after taking your coffee?
mimi ninakunywa kahawa. Yeah, first I make coffee, then salafu, mimi ninapika swaki.
Aha, ninapiga mswaki. Sawa. Ninapiga mswaki.
Sasa piga, piga, ya piga, ninapika mswaki. I'm forgetting all the words.
Baadaye. What did you want to say?
Yeah, baada ya, where is it?
Baadaye, what do you do after brushing? Do you take a shower? Do you prepare yourself for work?
Yeah, hold on, I'm looking for the,
The what?
where is it? Ah, baada ya, kifuniwa, kifunga kinywa, watoto, chunga, or yunga, I don't know.
Aha, unachunga watoto. Mimi ninachunga watoto.
Yeah.
What else do you do? Sorry.
Baada ya kuchukua kifungua kinywa, mimi ninachunga watoto. Okay. Then I get dressed, but I don't remember the verb.
You are a morning person or you are an evening person? When do you take a shower?
I usually take a shower at night.
At night. So you're a night person. So ninajitayarisha kwenda kazini.
Yeah.
I prepare myself to go to work, right? So that's it. And then ninafanya kazi. Ndio? Kisha ninafanya kazi. Ninaanza, I start working. Kisha ninaanza kufanya kazi. Right. Kwa hiyo tuzungumzie kuhusu ratiba yako ya asubuhi. Now, Richard, wewe unafanya nini asubuhi? Nipe ratiba yako ya asubuhi.
Mm-hmm. Yeah, Chunga ratiba ya asubuhi.
Ndio, ratiba ya asubuhi, ndio.
Mimi nina amka saa
Ndio, ratiba yangu, my morning routine.
Ah, okay.
Okay, ndio, because it's specifically yours. Ratiba yangu ya asubuhi. Ratiba yangu
Yeah, okay, ratiba yangu ya asubuhi.
ya asubuhi, my morning routine. So it's just like my routine for the morning.
Yeah, makes sense.
Yeah.
Yeah. Okay.
Ratiba yangu ya asubuhi. Ndio.
Yeah, mimi ninaamka saa 12 asubuhi. Baada ya kuamka, mimi ninatengeneza kahawa kisha ninakunywa. Kunywa is this to drink?
Kunywa is drink. Ndio.
Yeah.
I drink. Ninakunywa.
Yeah. Okay. Ninapiga mswaki. Baada ya kuchukua kifungua kinywa,
Ndio.
mimi ninachunga watoto.
Ndio.
Aha. Baada ya mimi ninajitayarisha kwenda kazini. Kisha ninaanza kufanya kazi.
Vizuri. Kisha ninaanza kufanya kazi. Kumbuka unaweza kutumia maneno mengi, mfano, kisha, halafu, baada ya, kabla ya. Kwa hiyo baadaye unaweza kutumia maneno haya yote kuzungumzia kuhusu ratiba yako ya siku. Haya, kingine nilipokea mtihani wako na nilikutumia tena. Kisha ningependa tupitie mtihani wako, ulifanya vizuri, kazi nzuri. Ningependa kukuonyesha hapa. Sehemu ya kwanza tulizungumzia kuhusu maamkizi na maamkizi haya yalifanywa vizuri, hongera sana. Mtu akisema u hali gani? What's your condition? How are you? Unasema mimi ni mzima au salama. Salama pia iko sawa. Sawa? Kazi nzuri. Haya, kuzungumzia kuhusu Rajabu, sehemu ya pili. Rafiki yangu anaitwa Rajabu, anaitwa Jawabu, samahani. Kazi nzuri. Hapa, kwa nini mwandishi anapenda rafiki yake? Alisema, mimi ninapenda rafiki yangu kwa sababu yeye ana moyo mzuri na anapenda kusafiri. Je, unaelewa sentensi hii? Wewe ulisema, kwa nini? Kwa nini means why.
Okay.
Why does the writer like or love his friend?
Okay.
Mwandishi anapenda rafiki yake.
Okay, so kwa nini is why Mwandishi is the writer of the text.
The writer, yes.
Okay. Yeah, uh-huh. I see, I see.
Ndio.
Uh-huh. Yangu kwa sababu yeye ana moyo mzuri na anapenda kusafiri.
Ndio.
So, if I understand, because he likes to travel?
Yes, because he has a good heart. Heart is moyo.
Ah, okay.
Because he has a good heart and he likes to travel.
So, yeah, okay, his good heart and he likes to travel.
Very good.
Okay.
And then not ndio, not yeye anapenda kusoma vitabu.
Yeah, cool. Yeah.
Perhaps that's why
But that's just a fact about him. Yeah, okay. Yeah.
exactly. Yeah, yeye anapenda kusoma vitabu na aha, kuhudhuria.
It's just a description. Yeah. No, I misunderstood the question. That was the problem.
Ndio.
Yeah. Uh-huh.
Ndio. Yeah, so the best thing is the answer was just direct. It was here. Vizuri. Haya, tukisonga mbele, lakini kazi nzuri because that is the only thing that you didn't get. So the others were good, really good. Now sehemu ya tatu, this one you're going to do it here in class. Tutajifunza hapa darasani.
Ha, sehemu ya nne, andika insha kuhusu siku yako pendwa. Jumapili ni siku yangu pendwa. Vizuri. You know, I was happy because you chose a day, Jumapili. Very good.
Mm-hmm.
Then we say siku yangu and not siku changu. Why? Because the word siku does not start with a K.
Okay. Okay.
Yeah.
Mm-hmm. Yeah.
Ndio. Siku yangu pendwa, mimi ninapenda kuwa duka limefungwa. You like that the shop is closed. Only one shop.
Yeah, the shops. Yeah, I don't know here.
Ndio. Maduka.
Waduka? Waduka?
Maduka. Maduka with an M-A.
Maduka, Maduka.
Ndio. Maduka yamefungwa.
Okay.
Kisha mimi napenda kuwa maduka yanafungwa because now it's a daily routine every Sunday.
Yeah. Okay.
Yeah, something that happens every day.
Yana funga. Okay.
Yanafungwa. Kisha ni kimya. Vizuri. Mimi ninatembea na familia yangu. Family starts with F.
Okay.
And the word family comes from English.
Yeah. Mm-hmm.
Okay, so familia yangu.
Mm-hmm.
Right. Jamaa zangu. Kuna watu nje pia lakini mimi sijali. Vizuri. How many sentences are these? 1, 2, 3, 4, 5. Not so bad. I was hoping that you're going to fill up all these lines. Yeah, I have more ideas.
Yeah. Sorry.
But that's okay. It's still fine. At least you're able to have a thought process and understand exactly what the assignment was about.
Yeah.
Andika insha kuhusu siku yako. Haya, sehemu ya tano, matumizi ya lugha. Kazi nzuri. Hapa napo ulinifurahisha sana. Kazi nzuri kabisa. Isipokuwa hapa, mbwa yule ana mkubwa sana. Hapana. Tunasema mbwa yule ni mkubwa sana. That dog is very big.
Mm-hmm.
Ndiyo, ni mkubwa sana. Hapa pengine pazuri. Kizungumkuti pia kilikuwa kwa wakati wa kuandika, andika kwa wingi, write in plural. Then I realized we haven't done so many words in plural. However, when you're writing this in plural, you'll use the third person singular and the third person plural. Okay?
Mm-hmm.
Mke wangu anapenda kunywa maji. Wake wetu wanapenda. Remember, anapenda, the third person singular. Wanapenda, the third person plural. Wake wetu wanapenda kunywa maji. Kitabu hiki kina picha nzuri. Oh jamani, tulijifunza tu hivi juzi. We just learned this the other day. Vitabu hivi vina picha nzuri. You did a good job during class time. What happened here?
Yeah, I have trouble like understanding which words in the sentence I need to adjust. I think that's where I have troubles. So sometimes I'm not sure, like if I don't know the word right off the bat, I'm not sure, okay, is this right now a verb, a noun, an object, a preposition, et cetera, et cetera.
Okay.
Like I know that the first word of the sentence is almost always, unless it's a question, I guess, is always a noun, being the subject.
Ndio.
But then it's not always the case that the verb follows directly after. Is that correct? That seems like it doesn't.
Yes. Sometimes the adjectives follows. Like here, mke wangu, this is a subject and this is an adjective.
Yeah. Okay. Right.
Okay, and then this is a verb.
Mm-hmm.
Okay, and then kunywa maji, this is part of the phrase of the verb. Okay, anapenda kunywa maji, likes drinking water. And the water is the object, the one that is being drunk.
Mm-hmm.
Okay, ndio.
Right. Yeah. So.
So we use the word stove, the subject, tense marker, which is a verb, and then the object, and then the others, and then the adverb at the end. Okay, so hiki kitabu kina maji. Kitabu hiki, now the book, okay, this book, this is a demonstrative, it's an adjective.
Mm-hmm.
Okay, kina has, this is the verb, picha nzuri, this is the object. What does it have? It has a good photos or good images or pictures. So picha is just a picture. All right. Mtoto huyu analia sana, this child. So we have a subject and then the adjective. Normally, subjects can be accompanied by an adjective. However, if it's not there, we just have a subject, verb, and then object.
Okay, or subject, verb, and then an adverb. Okay, mtoto huyu analia sana. This child is crying a lot. So the verb here is analia. Watoto hawa wanalia sana. Sisi tuna nguvu leo. We are strong today. Okay, the verb is nina, which is the verb to have. Nguvu leo. This is the object. What do we have? We have strength. We are strong. So especially things that we express the verb to have with many things in Swahili. 1, hunger. 2, thirst. 3, the things that we own, the situation that we are in, for example, our feelings. Yeah. So how do you feel? I feel strong today. Mimi nina nguvu leo. Ndio. Now, kwa nini unafanya kazi bila kupumzika? Kupumzika is to rest. Okay. Why are you working without resting? Kwa nini is the only word. It's the only question word that comes at the beginning. All the question words comes at the end. And you're going to look at that. Yes. Unafanya nini? What are you doing? Unaenda wapi? Where are you going? Unatoka wapi? Where are you from? Unaitwa nani? What are you called? So nani, nini, wapi, they come at the end, except for kwa nini, why? Why? Because it shows the emphasis. Why are you late? Kwa nini unachelewa? And then another one we use mbona. Mbona unachelewa? This is just to emphasize on the kwa nini. Kwa nini mnafanya kazi bila kupumzika? Why are you working without resting? So the only thing that will be affected is mnafanya. Kazi does not change in singular or plural. Bila is without, it's a conjunction. Okay, kupumzika. Kupumzika is a verb in ing. Okay, kupumzika, the ku of the infinitive. Kwa nini mnafanya kazi bila kupumzika? Why are you working without resting? Okay. Now, mtu ambaye anatoka Kenya ni Mkenya. Remember we did relative pronoun, but we didn't do really changing in plural. Okay. Watu ambao, so this is an error. Mtu ambaye anatoka Kenya ni Mkenya. Watu ambao wanatoka Kenya ni Wakenya. So Mkenya will have to change to Wakenya. Why? Because it's words in the hour. Mtu ambaye anatoka Marekani ni Marekani. Someone who comes from America is an American. So ambaye changes to ambao in plural. People who comes from America, they're Americans. Mtu ambaye anatoka Marekani ni Marekani. Okay, but that's that. We are going to work on singular and plural, and also we're going to do so much. So I wrote something down about this there. So we need to learn how to write in plural. Another thing, we need to know how to negate some sentences. All right, we're going to look at that. Also, number agreement. Okay, ni ngapi? How many? How many are there? Okay, how many is it? Hesabu bidhaa hizi. Count these products. Watu hawa. Count these people. Matunda nane, that's correct. However, it has to agree with ma of matunda. Okay, matunda manane. Do you see? Ma, ma. Watoto wawili. It has to agree with wa. But because of pronunciation, we have to say wawili. W for the watoto. Watoto wawili. Okay, and madaktari nne is still correct. However, it has to agree with ma of madaktari, but these are people. Remember with watoto, it changes to watoto wawili. So madaktari wanne. It has to be madaktari wanne. Now vitabu, it also is affected. Vitabu vitano. It has to agree with the V of vitabu. So number 1, 2, 3, 4, 5, and 8 will agree with the noun. So number 6, 7, 9, and 10 will not agree with the noun. Okay, so mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, watoto wanne, watoto watano, watoto sita, watoto saba, watoto wanane, watoto tisa, watoto 10. Same as vitabu. Kitabu kimoja, vitabu viwili, vitabu vitatu, vitabu vinne, vitabu vitano, vitabu sita, vitabu saba, vitabu vinane, vitabu tisa, vitabu 10. Is it making sense?
Yeah, I think so. Yeah.
Sawa, Kanusha sentensi hizi. Negate these sentences. Wewe unapenda kuogelea. Wewe hupendi kuogelea. So this I is not here. Sisi tuna, it's not supposed to be there. Sisi tunachukia kuoga sana. Sisi hatuchukii. Hatuchukii kuoga sana. Haya, nyinyi mnaitwa nani? Nyinyi hamuitwi nani? Very good, but here there's a W. Wao ni wanafunzi wazuri. Wao si. Ni always changes to si if you're not. I am not a teacher. Mimi si mwalimu. Mimi si Richard. Mimi si Okori. Mimi ni Mariana. So wherever there's a ni, it has to change to si. Okay. Wao ni wanafunzi will be wao si wanafunzi. Wao si, they are not student. Okay. Mimi ninaendesha gari. Oh, this one was good. Siendeshi gari. Very good. And then another part. Oh, amazing. Good job. Kazi nzuri kwa jumla. You did well. You did well. Aside from negative sentences. So let's do number agreement. Okay. Let's see. So that I just know that you understand. All right. Now, take a look at this. However, this one will not make sense because we haven't done the noun classes. He, higher, he's. Okay, right. Remember the last lesson we did was about prepositions, right? And let's not rush things. Okay? Safi, hapa tunazungumzia nini? Lakini kabla ya kusonga mbele, ningependa tuzungumzie hapa sehemu hii ya mwisho. Si kama tulifanya. Kazi yangu ya ziada iko wapi? Where is my homework? Richard, you are to speak about your friend, your parent, or your teacher. Ndio. Ulifanya kazi yangu ya ziada?
Okay. Rafiki yako.
Ulizungumzia kuhusu rafiki yangu.
Naitwa.
Rafiki yangu? You said rafiki yako. Je, unamjua?
Rafiki yangu? Sorry?
Ndio, yangu, not yako. Because if you say yako, then it's my friend. Then I'm like, do you know my friend?
Ah, yeah, okay. Yeah, yangu, yangu, yangu.
Rafiki yangu. Ndio, yangu.
Okay, rafiki yangu. Naitwa Jonathan. Yeye natoka yeah, I don't know how to say.
Anatoka wapi? Where?
Bolivia, Bolivia,
Anatoka Bolivia too.
toka Bolivia.
Ndio.
Lakini yeye naishi Marekani. Jaya. I don't know if that's right. Hold on.
Umesema nini?
Nadani, sorry, Nadania,
Ndani ya?
Nadania, New York. Yeah.
Oh, yeah, anaishi. So, another thing worth mentioning, when we are speaking about proper names, we don't add prepositions in Swahili.
Okay.
So if you live in New York, I'll say mimi ninaishi or wewe unaishi New York. Mimi ninaishi Dar es Salaam. Mimi ninaishi Nairobi. Mimi naishi Austria, ninaishi Vienna.
Yeah, but if I'm trying to say, so I mentioned already the country, and then I'm saying within that country, like, how would I zoom in, let's say, yeah.
Kwa hiyo yeye Kwa hiyo yeye anatoka Marekani, yeye anatoka Bolivia, lakini yeye anaishi Marekani, yeye anaishi New York, Marekani. Ndio?
Mm, okay. Ndio. Yeah.
Ndio.
Yeah, yeye, si, siana, si, na, si,
Hana, hana.
na, sina oa, no,
Hajaoa. You're not the friend. You're not Jonathan. If you say sijaoa, that means it's yourself. You say hajaoa.
Hajawa, okay.
Ndio. Yeye hajaoa.
Hajawa, yeah, okay. Mhm. Hajawa, yeah,
Ni hayo tu?
yeye,
Yeye ana umri wa miaka mingapi? How old is your friend?
yeye, nina, also yeye sina kazi, oder huna kazi,
Yeye hana. Hana, because you're thinking about, you're thinking about him, but you're saying about yourself.
hana,
Sina is I don't have.
yeah,
Hana, he doesn't have.
yeah, yeye hana kazi,
Ndio. Yeye hana kazi au yeye hafanyi kazi. He's not doing work. Yeye hafanyi kazi yoyote. He's not doing any work. Yeye ana umri wa miaka mingapi?
Na, yeye, I don't know, yeah, yeye nina taalumu,
Yeye ana because
yeye ana taalumu,
taaluma.
taaluma, lakini
Yeye
kazi chungu, kazi na kazi yungu, no, yako, kazi nyingi.
nyingi, kazi nyingi. Oh, yeye ana kazi nyingi au yeye hana kazi. Ukosefu wa kazi, lack of job or lack of work, ukosefu.
Yeah. I'm trying to say he has a profession but just lost his job.
Oh, yeye alipoteza kazi yake.
Uh-huh.
Wait, how did he lose?
Yeah.
Okay, Swahili is so specific. How did he lose his job? Was he discontinued or he just decided that he was tired and he wanted to rest and he stopped working?
No. Yeah. Discontinued from
Aliachishwa.
yeah, this how can I say?
Yeye aliachishwa.
La kidogo, but big.
Lakini la kidogo lakini kubwa.
No, big. No, what's big? What's big in
Kubwa, kubwa.
Kubwa?
Kubwa is big.
Uh-huh, yeah. Hold on a second.
Kwa hiyo yeye aliachishwa kazi. Yeye hafanyi kazi sasa hivi kwa sababu yeye aliachishwa kazi. So he's not working now because he was discontinued.
Yeah, kampuni kubwa.
Yeye
Kampuni kubwa.
aha. Kwa hiyo yeye alifanya kazi katika kampuni kubwa.
Kura watoto.
Ah, subiri.
Kura watoto.
There's so much elements you're giving in bits. Let's have a thought process, okay? Rafiki yako Yeye, because we're speaking about yeye, yeye hafanyi kazi kwa sababu yeye aliachishwa kazi. Aliachishwa kazi. Aliachishwa kazi. He was discontinued. What else? Yeye alifanya, because now he's no longer there. Yeye, it's a past tense, alifanya kazi katika kampuni kubwa. Kampuni kubwa. Is this correct about Jonathan?
Mm-hmm. Ndio.
Na yeye ana watoto wangapi? How many kids does he have?
Ah, no, sorry, no.
You spoke about watoto.
What did I want to say?
Yeye sasa anachunga watoto. He's a husband, home husband, housewife, house husband.
No. No. I'm trying. Yeah, I'm trying to like formulate the sentences. So, yeah, kampuni kubwa. Watu sana aliachishwa kazi.
Oh, yenye watu wengi sana. Aha.
Yeah.
Ndio maana, that's why.
Uh-huh.
Okay, that's why he was aliachishwa kazi. Oh, sasa now let's look at this word.
Mm-hmm.
Ndio maana, that's why. That's why, indeed the meaning. So the direct translation will be indeed the meaning, but this simply means that's why. Kwa hiyo yeye hafanyi kazi kwa sababu aliachishwa kazi. Yeye alifanya kazi katika kampuni kubwa yenye watu wengi sana. Ndio maana aliachishwa kazi. Very good construction. Okay, do you want to take something out of this? Or I'll share with this later. Sawa, I'll share with you later. Haya, hujanieleza kuwa yeye ana umri wa miaka mingapi na ni kwa nini unampenda sana? Kwa nini unapenda rafiki yako sana? Yeye ana umri wa miaka mingapi? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100. Yeye ana umri wa miaka mingapi?
Mm-hmm.
How old is your friend?
Mm-hmm. Yeah, ni?
Yeye ana. We use the verb to have to express age.
Yeah, ana. Okay, yeah. It's kuwa.
Ndio.
Kuna, okay. So yeah, ana. Yeah, I gotta refer to the thing. Hold on.
Yeye ana umri wa miaka mingapi? You want the numbers?
Tatu, tatu, nne.
34. 34 means 30, 34. 34. Kwa hiyo yeye ana miaka 34.
34.
Ndio, yeye ana umri wa miaka 34. Ah, je, yeye ana watoto? Does he have kids? Je, yeye ana watoto?
Hold on. But,
Does he have kids?
so 34, so 34.
Okay, does he have?
That's how it's read.
Ndio.
34.
Yes. Na nne. Now, once you get to 10 and then you want to say 11, you just say 10 and 1, 10 and 2, 10 and 3, like so forth.
Yeah.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Once you get to 20, which is 20, then you start counting from 20 and 1, 20 and 2, 20 and 3, and so forth.
Yeah.
Now, because your friend is 34 years, we'll say 31, 32, 33, 34. Kwa hiyo rafiki yako ana umri wa miaka 34.
Mm-hmm.
Okay, ana umri wa miaka 30. Je, yeye ana watoto?
Yeah.
Yeye ana watoto wangapi? How many kids does he have?
Hapana.
Mm.
Yeye huna, hana.
Hana, hana, ndio.
Yeye hana watoto.
Yeye hana watoto, vizuri. Yeye hana watoto. Haya, kingine pia hapa, nilitaka tuzungumzie hapa. Ipi bora? What's best? Ipi bora kati ya kusafiri na marafiki au kusafiri peke yako na ni kwa nini? What's best between these two?
Kusafiri na marafiki au kusafiri peke yako.
Au kusafiri mwenyewe? Mm. Mm.
What's peke?
Peke yako means mwenyewe, it means alone. So traveling with friends or traveling alone.
Ah, okay, traveling with a friend or traveling alone.
Ndio, ndio.
Okay, yeah.
Kwa nini? You have to take a stand first and then say why.
Yeah, I understand. Yeah, okay. Yeah.
Kusafiri na marafiki, traveling with friends ni bora kuliko.
Yeah, magumu, magumu,
Kwa nini?
magumu,
Kwa nini ni ngumu kusafiri na marafiki?
magumu kwa sababu
Ndio.
ya mimi nina familia
Ah.
ku,
Kwa hiyo, therefore, kwa hiyo, therefore, ndio,
kusafiri na familia
ni bora.
ya ninapenda.
Ninapenda, now you have to put the verb first. Ninapenda kusafiri na familia kwa sababu.
Aha, lakini ya mimi
Remember you can say siwezi, I can't. Siwezi.
siwezi, okay. Yeah, lakini mimi ninapenda kusafiri peke yako.
Peke yangu, oh, ninapenda kusafiri mwenyewe.
Yango, yeah. Okay.
Subiri, subiri, ningependa kukuelewa.
Yeah, so kusafiri na marafiki
Wewe ni ngumu au ni vigumu?
si what's that word?
Siwezi.
Si refu, si refu,
Si refu, una maana gani?
si refu, si refu,
Siwezi, siwezi.
salafu, ninapenda.
Subiri, wewe unapenda kusafiri na marafiki lakini wewe huwezi kusafiri na marafiki kwa sababu wewe una familia. Kwa hiyo wewe unapendelea kusafiri mwenyewe. Wewe unapendelea kusafiri.
Yeah,
Now you can alternate, you can use peke yangu and you can use mwenyewe. They both mean the same.
mwenyewe.
Yeah. Mimi ninapenda kusafiri MW, let me share this.
How do I spell this? W.
Ninapenda kusafiri mwenyewe. Mwenyewe, this is an adjective. Alone or by myself. So it's the same for both.
Mimi mwenyewe, wewe mwenyewe, yeye mwenyewe, sisi wenyewe, ninyi wenyewe, wao wenyewe. So the only thing when it's right, you're writing in plural, the m will change to W. And then, yeah, you'll just drop the M and then you start using wenyewe.
Mm-hmm.
Okay? Mimi ninapenda kusafiri mwenyewe kwa sababu wewe unapenda kusafiri mwenyewe, yeye anapenda kusafiri mwenyewe. Pia unaweza kusema mimi ninapenda kusafiri peke yangu, wewe unapenda kusafiri peke yako, wewe yeye anapenda kusafiri peke yake. Now, if you use pekee, you have to use the vimilikishi. Okay, which are the possessive angu, ako, ake, etu, enu, ao. Kwa hiyo mimi ninapenda kusafiri mwenyewe, lakini siwezi kusafiri mwenyewe kwa sababu nina familia, lazima nisafiri na familia yangu. You must travel with your family. Ni sawa na kuelewa. Haya, tuzungumze mpango wako wa kusafiri na rafiki yako, kwa sababu umesema wewe huwezi kabisa kusafiri na marafiki hivi karibuni. Haya, siku yako ya mwisho kusafiri na familia ilikuwa lini? Au nielezea kuhusu siku yako ya mwisho kusafiri. So here, I just wanted to know if you're able to use the past tense or the future tense. However, for the past tense, we are familiar with. And the future tense, you only change the ni to ta. That's the only difference. Okay, so which one would you like to discuss? Let's talk about the last time you traveled. Okay. Siku yako ya mwisho wewe kusafiri peke yako au siku yako ya mwisho wewe kusafiri mwenyewe ilikuwa lini? Ulisafiri kwenda wapi? Ulikwenda kwa siku ngapi? Kwa hiyo siku yangu ya mwisho mimi kusafiri ilikuwa mwezi wa kwanza.
Mm-hmm.
Mimi nilisafiri na shangazi yangu kwenda vijijini. Mimi nilikwenda kulima shamba kidogo na nilichukua siku 3. Kwa hiyo nilirudi baada ya siku 3. Hivi siku yako ya mwisho wewe kusafiri ilikuwa lini? Ulisafiri kwa siku ngapi? Ni sababu gani ulizokuwa nazo za kusafiri na ulirudi baada ya siku ngapi?
Mm-hmm.
Okay. Now you can start by saying siku yangu ya mwisho kusafiri ilikuwa, my last day to travel was 2 months ago, 1 month ago, few weeks ago. How do you say that? Wiki chache zilizopita, siku 3 zilizopita, mwezi uliopita. It can be last month, mwezi uliopita.
Mm-hmm.
Ndio. Uko tayari kuwasilisha? Today I'm hard on you, Richard. Let's do this. It was part of the test and I think you went through it, right?
Mm-hmm.
Okay.
So, mimi safiri.
Nilisafiri because it's an activity that happened and went.
Okay.
Nilisafiri
Mimi nilisafiri wiki mbili
wiki 2 zilizopita.
zilizopita.
Ndio.
Mimi nilikuwa Marekani, Utah na Colorado na California.
Marekani. Kwa hiyo nilitembelea, I visited, nilitembelea,
Okay. Nilitembelea, okay.
I visited,
Nilisafiri Utah, Colorado na California. Mm-hmm.
Colorado na California.
Also mimi nilitembelea
Sababu gani zilizokupeleka? Aha.
rafiki na familia
Familia yangu. Aha.
yangu, yeah.
So
What's the plural of rafiki?
Marafiki. Marafiki.
Marafiki, marafiki.
Ndio, aha. Kwa hiyo
So mi nilitembelea
marafiki na familia yangu. Aha. Kwa hiyo sentensi moja.
so huko Utah?
Aha, huko Utah ulifanya nini?
Nilikuwa no
Now, when I was in Utah, oh, kulikuwa na harusi jamani.
harusi? Yeah.
Nilipokuwa Utah, when I was in Utah, nilihudhuria harusi. Ilikuwa harusi ya nani? Whose wedding was it?
Harusi
Ya rafiki yako, dada yako.
harusi, yeah, harusi yako rafiki.
Ah, harusi ya rafiki yako.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokuwa Utah nilihudhuria harusi ya rafiki yangu. Ya rafiki yangu. Vizuri.
Ya rafiki yangu. Okay.
Ndiyo.
Uh-huh.
Nini kingine?
Furaha.
Oh, nilihisi
Lakini
Nilihisi furaha sana.
yeah, how can I say?
Nilihisi furaha sana. Kwa nini? Kwa sababu ya harusi, kwa sababu ya safari au kwa sababu ya nini? Why were you happy? Generally,
Okay, yeah, okay.
pia una
Yeah, so okay, nilihisi furaha sana, lakini
Kwa nini?
nilikunywa kupita kiasi.
Oh, nilikunywa pombe kupita kiasi. Oh, wow. This is amazing.
Yeah,
So Okori has really missed this part.
Nimeshiba.
Oh, nilishiba.
No, kata kiu. Kata kiu. Kata kiu.
Nilikata kiu. Oh, jamani. Nilikata kiu. What about the food? Was the food interesting? Was it sweet?
Chakula,
Kilikuwa?
nilikuwa
Chakula kilikuwa?
nzuri, yeah, nzuri, nzuri.
Oh, kilikuwa kitamu.
Nilikuwa, or kilikuwa, sorry, kilikuwa
Ndio. Chakula kilikuwa kitamu.
Marekani na Mexico.
Oh. Kwa hiyo, subiri. Harusi ilikuwa kati ya, the wedding was between Marekani na Mexico.
Yeah.
Sawa.
Hapana, hapana.
Oh.
Chakula, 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 chakula.
Oh, chakula. Chakula kilikuwa kitamu na kilikuwa cha aha.
Yeah.
Chakula kilikuwa kitamu na kilikuwa mchanganyiko wa the mixture of mchanganyiko. Okay. Mchanganyiko wa chakula cha Kimarekani na Kimexico.
Huh?
Hongera. Na wanaharusi walikuwa Wamarekani wote? Bi harusi na bwana harusi, je, wote walikuwa Wamarekani wote?
Huh? So,
Kwa ningependa kujua, ndio we don't have X.
Mexico is spelled like that. Cool. Yeah.
We don't have X in Swahili.
Yeah. No, I like it. It's cool. Yeah. It's nice.
Ndio.
Yeah. Okay. So Utah na Colorado.
Ndio.
How can I say? Nchi? No. Nah.
Nchi au jimbo. Jimbo ni nzuri.
Nchi? Yeah. Okay. Utah na Colorado.
Majimbo ya, so jimbo is a state. Okay.
Walikuwa sehemu
Kwa hiyo ni nani? Nani?
Mexico's.
Nani? Who?
Utah na Colorado.
Ni majimbo hayo. Kwa hiyo Utah na Colorado.
Zamani, zamani.
Oh, kwa hiyo sijakuelewa vizuri. Utah na Colorado ni majimbo ya Mexico?
Yeah.
Yalikuwa majimbo ya Mexico?
Mm-hmm. Yeah. Ndio.
Oh, sina habari kweli.
Yeah.
I didn't have this information. Kwa hiyo Utah.
Vita, vita.
Oh, kulikuwa. Oh, I love how you're picking words like this. It's so beautiful. Kwa hiyo kulikuwa na vita.
Yeah, vita juu ya ardhi.
Oh, jamani. Utah na Colorado
Yeah, kwa huzuni, kwa huzuni.
yalikuwa jamani, yalikuwa majimbo ya Mexico. Aha, jamani, yalikuwa majimbo ya Mexico. Kwa hiyo kulikuwa na vita kali sana. The fierce fights, eh? War.
Yeah, how can I say?
Nini?
Ah,
Kisha Marekani ikachukua.
Ndiyo maana
Aha, ndio. Ndio maana.
Ya kidogo utamaduni na chakula Mexico.
Ah, ndio maana. Ndio maana utamaduni na vyakula ni vya Kimexico. Kweli. Kweli, sasa naelewa. Wamarekani kweli. Siasa ni kali. Siasa, politics. Siasa ya maeneo ni kali sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tumezungumzia kuhusu siku yako ya mwisho kusafiri, hebu tutoe mtiririko mzuri wa maelezo. Nielezee kuhusu siku yako ya mwisho kusafiri, ilikuwa lini, ulikwenda wapi, na ni sababu gani ambazo ulisafiri, kisha nielezee. Kwa hiyo wewe, kazi yako ni kusoma hii kazi ambayo tumefanya sisi wote wawili. Je, uko tayari? Unanielewa? Do you understand me? Siku yangu ya mwisho kusafiri. Or we can call it harusi ya, what's the name of the person? Harusi Nadi.
Maddie, Maddie, Maddie with an M.
Harusi ya Madi.
Mm-hmm.
Ah, harusi ya Madi. Vizuri. Sasa, nielezee siku yako ya mwisho kusafiri. Ulifanya nini? Ulikwenda wapi na ilikuwa vipi?
Should I read it or should I say more?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Soma tu. Read it like you mean it and like it's coming from your heart.
Okay, let's try. Yeah, okay. Okay. Mimi nilisafiri wiki 2 zilizopita. Nilisafiri kwenda Marekani.
Nilitembelea Utah, Colorado na California. Nilitembelea marafiki na familia yangu. Nilipokuwa Utah, nilihudhuria harusi ya rafiki yangu. Nilihisi furaha sana lakini nilikunywa pombe kupita kiasi. Nilikata kiu. Chakula kilikuwa kitamu na kilikuwa mchanganyiko wa chakula cha Kimarekani na Kimeksiko. Utah na Colorado yalikuwa majimbo ya Mexico. Kulikuwa na vita kali sana kisha Marekani ikachukua majimbo haya mawili, ndiyo maana utamaduni na vyakula ni vya Mexico.
Vizuri sana. Asante sana kwa kuelezea kuhusu siku yako ya mwisho kusafiri. Harusi ya Madi. Hongera sana. I wish you had a blog. You could have just added this work. It's so beautiful. Ni nzuri sana.
Asante sana.
Ah, ni nzuri sana. Umenichekesha kweli kweli. Safi. Kwa hiyo hapa sehemu ya tatu tulizungumzia kuhusu ustadi wa kuzungumza. Speaking skills. This simply translates to speaking skills, ustadi wa kuzungumza, na naona tunaendelea vizuri. Sasa nilitaka sana tuendelee na somo la pili, lakini kwa sababu hiyo hatutaweza kuendelea somo la pili. Nafikiri haitawezekana sisi kufanya somo hili la leo kuanzia somo la pili, lakini ningependa utoe habari binafsi hapa. Hapa ilikuwa ni mazoezi zaidi kwa dakika moja au mbili. Toa habari binafsi na sahihi. Offer or give correct and personal information. Mimi nina miaka 20. Wewe una miaka mingapi?
Miaka 20. Mimi nina miaka 30,
30 is 30. So this is just
34.
na nane. Nne au nane?
Nne, nne, nne.
38. 38?
34.
Ah, 34.
Nne, nne.
Nne, nne. Vizuri.
Yeah.
Ah, rafiki yangu ana miaka 18. Rafiki yako ana miaka mingapi?
Ya rafiki
Jonathan ana miaka mingapi?
ya rafiki yangu ya rafiki yangu ana miaka 30. How's that?
30 is 30.
30, ya 34 pia.
Na nne pia. Oh, baba yangu ana miaka 43. Baba yako ana miaka mingapi?
Baba yangu ana miaka 43. What's baba?
Your father, baba yako, baba yangu, my father.
Baba, baba, baba yako. Okay. Okay. Baba yako.
Yangu.
Also baba yangu ana miaka
40, 50, 60.
mzee.
Oh, ni mzee.
Mzee.
Lakini uzee unakuja na maarifa.
Yeah. No, hold on. 70, 74,
70 au 74.
78.
Nane au nne. Sikiliza ninavyotamka maneno, kutamka maneno, to pronounce words. Nne is like you're having a N which is singular by itself and then another Ne. Nne, nne. So that one has two sounds. The N sound, the first N sound, and then nne.
4, 4, 8, 8, 8.
Mm-hmm.
Kwa hiyo baba yangu ana miaka 74, 74, 78, 78.
Okay.
Kwa hiyo baba yako ana miaka mingapi?
Yeah, but I need to say na na ne, right?
Oh, nane. Nane is eight.
Uh-huh. Yeah.
Ah, kweli baba na nane ndio.
78. Yeah. Na na ne. Yeah.
Nane, vizuri.
Uh-huh.
Na mama yangu ana miaka 34. Mama yako ana miaka mingapi?
Mm-hmm. Mama yangu ana miaka how old is she?
No way.
60, 60 na 7.
Mhm. Ah, 67. Vizuri.
Aha. Yeah, 11,
Dada mm.
miaka chini.
Miaka 10. Oh, tofauti ya miaka 11 na baba yako.
Baba, baba, yeah.
Ah, kwa hiyo mama yangu unaweza kusema hivi, you can say this. Mama yangu ana miaka 10, baba yangu ana miaka 11 zaidi ya miaka ya mama yangu. Kwa hiyo tofauti kati yao ni miaka 11. Tofauti ya miaka kati ya baba yangu na mama yangu ni 11. So the difference, utofauti wa miaka kati ya baba yangu na mama yangu ni 11. Kwa hiyo the difference, utofauti. Kwa hiyo si mbaya, utofauti wa miaka na baba yangu, baba yangu ana miaka 62 sasa na mama yangu ana miaka 55. Kwa hiyo baba yangu amemwacha mama yangu na miaka 7.
Mm-hmm.
Ndiyo, na miaka 7. Hewala, haya. Dada yangu, do you have a sister?
Hapana.
Oh, we will jump that. Let's talk about your grandfather.
Okay. Babu.
Babu, ndiyo. Babu yangu ana miaka 69. Babu yako ana miaka mingapi?
Babu yangu.
Yeye yuko hai?
Yeah, no,
Yeye yuko hai?
babu na wafu.
Oh, na bibi. Oh, jamani. Pole. Wao walifariki lini? When did they die?
Mibili.
Oh, walifariki miaka 2 iliyopita.
Hold on. Zote mibili.
Wote wawili
Babu
na bibi au nyanya.
zote mibili.
Wote wawili. If you say zote,
Wefu, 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 wefu.
if you say zote, we still accord life, especially to those people who meant a lot to us. So you will not call them things.
Yeah.
You will call them people.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, I see, I see.
Kwa hiyo babu yako na bibi yako wote ni wafu na walifariki wote wawili.
Yeah, okay.
Kufariki is to die. Kufa, ndiyo, kufa is also to die.
Kufariki.
Kwa hiyo, yes, you can use kufa or kufariki.
Kufa. Kufa.
Ndiyo, kufa is to die.
Kufariki.
Yes, or kufariki.
Okay.
Kwa hiyo babu yangu na bibi yangu walikufa wote wawili.
Uh-huh.
Walifariki wote wawili. Ah, kwa hiyo mwalimu wako ana miaka mingapi?
Okay.
If you remember.
Uh-huh. Yeah.
How old I was or how old they were when they passed?
No, tuko kwa mwalimu. Kwa hiyo tayari tumeshamaliza. Haya, sikiliza. Wao walifariki miaka ngapi iliyopita? Miaka mingapi iliyopita? How long ago did they die? Wao walifariki miaka mingapi iliyopita? How do you say ago in Swahili? Ago. We use the word pita, okay, to add.
Pita. Okay, Pita.
Ndiyo.
Pita.
Pita miaka miwili iliyopita.
Okay.
Iliyopita. So that passed, okay? 2 years ago, miaka miwili iliyopita.
Okay.
One year ago, mwaka mmoja uliopita. Okay? Few months ago.
So miwili is two, but it's with the M added on.
Few is two. Yes, with a W added on.
Okay.
Why? Because it has to agree with miaka.
Then right, it's one of the noun classes.
Miaka miwili iliyopita. Aha.
Okay.
Ndiyo.
Okay.
See how in Swahili nouns are very powerful because they affect sentences structure.
Just yeah, it's very interesting. Yeah.
Miaka mwaka mmoja, so mwaka mmoja uliopita. Uliopita. Mwaka mmoja uliopita.
Mi, so miaka is years, mwaka is months, correct?
Miaka is the plural of mwaka.
I Okay.
Okay, miezi, they are months.
I see. I see.
Okay, miezi miwili iliyopita, 2 months ago.
Ah, okay. Yeah. Now I see. Now I see. I get it. Okay, gotcha. Miaka, mwaka. Okay.
Mwezi uliopita. Au mwezi mmoja uliopita. One month ago. Mwezi mmoja uliopita. Now you can always write how many on these numbers. So if, for example, your grandparents died 10 years ago, you can say, bibi zangu, my grandparents, babu na bibi yangu walifariki miaka 2, miaka 10 iliyopita.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Remember, 1, 2, 3, 4, 5, and 8 will have to agree with the noun. 7, 8, 7, 6, 7, 9, and 10 will not take agreements.
Mm-hmm.
So if it's 7 years ago, you'll say miaka 7 iliyopita. If it's 6 years ago,
Mm-hmm. Okay. Babu yangu, miaka 7
Alifariki,
alafariki,
ndio,
alafariki, yeah, alafariki, yeah, kufariki, okay.
ndio, ndio, kufariki
Alafariki, miaka 7 iliyopita.
iliyopita. Ah, alifariki miaka 7.
Kwanza, mbili, mbili, the second,
Pili, ndio, ndio. Good job.
mbili, mbili, babu yangu,
Bibi.
ana rafiki, farika, anafariki,
Oh, bibi yangu ndio alifariki.
ala,
Ali,
Ali Rafiki, no, Fariki, Ali Fariki, sorry, sorry, okay, babu yangu, alifariki, miaka 20,
alifariki. Ndio, ndio. 20.
20, yeah, na pili.
Oh, oh, 22.
No, wait, what, sorry, mbili, sorry.
22.
22
Iliyopita.
iliyopita, yeah.
Iliyopita. Kwa hiyo babu, grandpa, bibi or nyanya, grandma.
Iliyopita.
Ah, pole. Pole sana.
Uh-huh.
Ah,
Yeah, That's okay.
Mimi nina swali, je, babu yako alioa tena?
Yeah,
Did your grandfather marry again? Yeye alioa tena?
Okay.
Yeye hakuoa. That's negative.
Yeah, Nina, moment.
Dakika.
Nina zungumza
Ndio. Kuhusu?
babu wawili.
Okay, sawa. Ah, kwa hiyo kuna babu wawili tayari.
Yeah, also bibi, si bibi. La bibi,
Ndio, hatuzungumzii bibi.
yeah, okay, yeah, no, yeah.
Ah, hatuzungumzii bibi, tunazungumzia babu kwa sababu tayari kila familia.
Hata hivyo, wao wafariki,
Wow. Walifariki.
walifariki pia.
Ah, wao walifariki pia.
Everyone's dead.
Oh jamani, wewe huna babu, huna bibi, huna mtu.
Moja, moja.
Oh, pole. Oh, huna hata mmoja.
Yeah.
Pole sana, kwa sababu pia baba yako pamo.
Pamoja, pamoja, pamoja kufariki.
Oh, jamani, pole sana, pole sana.
Kubaya.
Kwa hiyo watoto wako hawawezi kuona mababu wakuu.
Yeah, asante. Yeah. Lakini, yeah, yeah, lakini, wao wawana, wawana, no, wawana.
Ndio, wana wali, because they are not alive. Wali
Yeah, wali, miaka sana.
walikuwa na miaka. Oh, walikuwa na miaka sana, waliishi sana, waliishi sana.
Miaka sana, yeah.
So they lived, they really lived their lives.
Yeah,
Waliishi maisha yao sana.
yeah.
Ah, hongera sana. Mimi nina furaha kuwa darasa hili limekuwa la kufurahisha sana, lakini kipindi kingine ningependa, I would like us to describe ourselves using at least 5 adjectives. Okay?
Okay.
Now, I am tall. Mimi ni mrefu. I am short.
Mm-hmm.
Mimi ni mfupi. I am a little tall. Mimi ni mrefu kidogo. Mimi ni mfupi kidogo.
Okay.
Mimi ni mwembamba. I am slim. Mimi ni mwembamba kidogo. I am a little slim or slightly slim. Mimi ni mnene. I am fat. But people don't go saying they are fat, especially for women. It's quite sensitive. Mimi ni mnene kidogo.
Yeah.
Wakati mwingine, sometimes people normally say amejaza. He's full or she's full. Amejaza.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mnene kidogo.
That is
Kisha mimi nina nywele ndefu. I have long hair. Mimi nina nywele fupi. I have short hair. Okay, nywele ndogo na nywele fupi.
cool.
Then we're going to learn about parts of the body, then after describing ourselves. So just use 5 sentences to describe who you are. Mimi nina macho meupe, mimi nina macho ya hudhurungi, if you speak about color. Mimi ni mrefu sana, mimi ni mrefu kidogo, mimi ni mzito, I am heavy. Mimi nina uzito wa kilo, sasa hivi nina kilo 69. Sijui wewe una kilo ngapi? Mimi nina kimo cha mita 1.55, mita 1.53. Kwa hiyo kimo is height. We look at the height, we look at the weight, we look at the slimness and such things, and then we describe ourselves using at least 5 adjectives. Okay, that's part of your homework, yeah. Thank you so much for coming to this class. And there's also this part, end of lesson 1. We didn't finish completely.
Mm-hmm.
Let me show you. So there's this exercise if you need more work to practice.
Tunga sentensi, create sentences.
Okay.
Mimi nina, with the word to have or mimi ni, and also number 3, kamilisha kifungu hiki kwa kutumia maneno a, yeye, ana au yeye ni, and also number 5.
Okay.
So we can start with this come next week, and then we'll officially begin lesson 2, of which lesson 2 speaks about the present tense now, and you're going to write about plural.
Okay.
And it's interesting because we're going to learn about family. How do you say my wife, my husband? How do you say my kids? How do you say these other people, of which we already have learned those words. This is such an interesting and dense activity because it speaks about the past, sometimes the future, and feelings. How are you feeling? I'm happy, I'm sad. Okay, so it's such an interesting lesson. And also we're going to learn how to read the time in Swahili. Why? Because Swahili time is so different from English time. We use 12-hour system and not 24 hours. So asante sana Richard, tuonane katika kipindi kijacho. Weekend njema, kwa heri.
Asante sana.
Kwa heri.